Yes, mambo vipi? Naitwa Navigator Chinduli. Leo niko zangu pande za Selander Bridge, ni miongoni mwa daraja maarufu sana hapa maeneo ya Dar es Salaam, jijini Dar es Salaam. So leo nataka ni explore Selander Bridge tuweze kuona nini kinapatikana katika maeneo haya ya Selander Bridge Dar es Salaam. Yeah, ni miongoni mwa daraja maarufu sana ambayo yanapatikana hapa Dar es Salaam. Yep. Na lilijipatia umaarufu wake miaka ya nyuma kabla ya ujenzi halijajengwa daraja kubwa la Tanzanite. So ndo niko hapa leo, tuendelee ku explore in details. Yeah, kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba Selander Bridge ni eneo ambalo lilijipatia umaarufu miaka mingi nyuma kabla ya kujengwa daraja kubwa la Tanzanite katika kipindi cha the late JPM. So ilikuwa ni wajibu kwetu kwa serikali kujenga daraja hili la Tanzanite kwa sababu Selander Bridge lilizidiwa kutokana na urbanization, ukuaji wa mji. Mji ulizidi kuwa mkubwa na mahitaji ya watu kusafiri kupitia barabara hii yalikuwa makubwa, watu kutoka Tegeta, watu kutoka Masaki, watu kutoka kila pembe ya Dar es Salaam kwa ukanda wa huku walikuwa wakipitia hapa, so ikawa limezidiwa, so paka likapita shauri chini ya the late JPM kwamba lijengwe daraja lingine la kubwa ambalo litasaidia yeah. Yes, ambalo litakizi mahitaji na litasaidia watu wa kutoka Oysterbay, Masaki na maeneo mengine kufika mjini kwa urahisi. Yapo, unaweza ukaona hapa daraja la Selander limezinduliwa mwaka 1923. Anasema hapa the Selander names is names after John Einar Selander, Director of Public Works 1920 1927 Tanganyika Territory, who built the first bridge over, yeah, this water in 1923. So unaweza ukaona daraja la Selander lilikuwa limezinduliwa mwaka huo, mwaka 1923. Kipindi hiko bado Tanzania ipo chini ya wakoloni wa Kijerumani hao, I think hao ni wa Kijerumani kama sio Waingereza. So unaweza ukaona hili ndo daraja la Selander ambalo ni maarufu sana hapa Dar es Salaam na lilijipatia umaarufu wake miaka hiyo. Kama unavyoweza kuona katika hapa ambapo napita ndio daraja la mwanzo ambalo lilijengwa na huyo mkoloni. So baadaye, baada ya kuona mambo yamekuwa mengi na uhitaji ni mkubwa, watu wanasafiri kwa kupitia njia hii, ndipo likajengwa lile daraja kubwa kule ambalo naliona. Yep, na kwa sasa linaitwa daraja la Tanzanite. Ni miaka hii tu kipindi cha the late JPM ndo alijenga ile. Ni kazi kubwa sana ilifanyika. So hili ndio Selander Bridge.
Hawapigi picha hapa.
Yes, kama unavyoona. Kwa hiyo niko zangu maeneo haya hapa, nimeshavuka lile daraja la Selander, sasa hivi niko zangu naelekea upande huu kwa Mbuyuni na maeneo mengine. So unaweza ukaona ni jinsi gani lilivyokuwa daraja maarufu sana pale. Nimenilazimu niweze kuskip kwa sababu kuna restriction ambazo haturuhusiwi kupiga picha. So nimeona bora mambo yasiwe mengi, tuendelee mbele. Kwa hivyo ni maeneo ambayo ni maarufu sana katika jiji la Dar hapa Selander, Selander Bridge. Yep. Na watu wengi nadhani mnalitambua. So kama wewe unajua matukio gani yanakukumbusha Selander Bridge, moment gani, good memory gani, kama uko abroad kama kawaida wanangu wa diaspora, au hata kama uko Dar, basi niambie. Yep, to share hapo moment ambazo unazikumbuka kuhusiana na Selander Bridge. Leo niko zangu maeneo haya hapa, maeneo ambayo ni maeneo ya watu ambao wa kipato cha juu kidogo. So weza kuniambia. Kwa hivyo kipindi cha the late JPM likajengwa daraja lingine ambalo ni kubwa sana, linaitwa la Tanzanite, liko kwa upande wa kule. Tazama video za chini hapo, nilipita hapo na nikaweza kufanya shooting eneo hilo kabla sasa hivi hawajaweka restriction. So ni daraja kubwa sana ambalo limekuja kuokoa watu wanaotokea Coco Beach, Oysterbay na Upanga. Aha, limekuja kuokoa kwa sababu sasa hivi watu wanakatiza pale bila foleni bila nini, na linapita katikati ya bahari.
Yep. Kwa hivyo ni kazi kubwa sana ilifanyika, yep, kuweza kupunguza hii adha. Kwa hiyo sasa hivi unachagua mwenyewe upite huku Selander ama upite Tanzanite. Yeah, nadhani mwenyewe unajionea. Nadhani mwenyewe unajionea. So tuendelee kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi naitwa Navigator Chinduli, ili channel izidi kukua, ni wajibu wetu sana kuweza kusubscribe, kucomment na kushare. Yeah. Basi tuendelee kuiangalia maeneo haya huko haya ya Upanga, Oysterbay na Masaki. If God wish tutafika na Masaki. So tuendelee. Yeah. Unaweza ukaona mwenyewe, lakini pia niambie unatamani nikupeleke maeneo gani katika jiji hili la Dar es Salaam. Kwa hiyo unaponikomentia hapo inakuwa rahisi, mimi napata kujua wapi nikupeleke. Yeah. So niandikie wapi nikupeleke. Yeah. Unaweza ukaona sasa hivi bado ni asubuhi, traffic jam ipo ya kutosha maeneo haya. Aha, foleni ndio tabia ya miji mikubwa hata New York na maeneo mengine. Yes, barabara ambayo napita inaitwa barabara ya Ali Hassan Mwinyi. Ehe. Lakini pia wengine wanaita kama Bagamoyo Road. So ndio nipo mitaa hii hapa eh. Yeah. Leo nikuja ku explore huku tuweze kuona nini kinachoendelea huku, lakini kama nilivyokuambia jiji la Dar es Salaam still under construction, bado linajengwa, na kama unavyoweza kuona na huku nako soon as possible patafikiwa na mradi wa mabasi yaendayo haraka, rapid transport, yale buses ambazo ni mwendo kasi itafika huku kama unavyoweza kuona hapo, construction inaendelea. So tuendelee ku explore in details. Yeah, niko maeneo haya huku leo ya Ushuani. Huku kidogo kupo kuna sharishari kidogo. Kuna sharishari kwa sababu restriction ni nyingi, yani maeneo mengi yanakuwa yana restriction. I don't know why, lakini restriction ni nyingi. Kama wewe ni mzoefu wa maeneo haya unaweza ukaniambia kwa nini maeneo haya yanakuwa na restriction au kwa nini nchi zetu zinakuwa na restriction hasa za kupiga picha. Yani mimi nashindwa kuelewa, lakini ndio hivyo. Kwa hivyo tuendelee ku explore hivyo hivyo footage ambazo tutazipata basi tutaendelea kuchukua, na kama ukiona sehemu nimeruka basi ujue kwamba ndio hivyo, kuna restriction. So nipo zangu hapa leo, tujaribu kufika mpaka Mbuyuni, tutajaribu kufika mpaka Mbuyuni ili tuweze kuona nini kinaendelea katika kipande hiki hapa eh. Mbuyuni bwana, kuna story ambayo ina trend, ilikuwa ina trend kipindi fulani kwenye mtandao kwamba Mbuyuni walikuwa wanahitaji kuukata mbuyu, ikazua mjadala sana na wadau kwamba kwa nini waukate mbuyu ule wakati ule mbuyu ni tunaweza tukasema ni nembo ya Dar es Salaam, ni sehemu ambayo ni maarufu sana hapa Dar es Salaam. Unawezaje leo kuukata kirahisi? Lakini shauri likapita kwamba mbuyu hautakatwa na patafanyiwa tu namna ili barabara iweze kupita na mbuyu uweze kubaki salama. So tutafika, Mungu akipenda, inshallah tuweze kuona huo mbuyu ili uweze kuona nini sehemu yenyewe ipoje, ambapo ilitakiwa pakatwe ili iweze kupita barabara ya mwendo kasi. So lakini hautakatwa. Pamefanyiwa tathmini, barabara itapita na mbuyu hautakatwa. So ni jambo zuri, yeah, ni jambo zuri kwa sababu zile ni alama za Dar es Salaam, ni miongoni mwa alama za Dar es Salaam yani kama ilivyo lile sanamu la askari, basi na mbuyu nao ni alama ya Dar es Salaam. So it is very hard to cut it down. So ndio hivyo. Kwa hiyo leo niko hapa maeneo ya huku ya mjini. Maeneo haya hapa bwana yana ofisi nyingi sana za ubalozi na mashirika mbalimbali ya kiutu na ya kimataifa yanapatikana sana mitaa hii. So Endelea kuwa nami mpaka mwisho tuweze kuona tutafikia wapi. Yep, mimi naitwa Navigator Chinduli. Jionee mwenyewe na ujenzi ukiwa unaendelea, skyscrapers zinaendelea, barabara nazo zinajengwa. Of course for sure Dar es Salaam inakuwa ipo na hii barabara. Huu mtaa unaitwa mtaa wa Kilimani, mtaa wa Kilimani. Makao makuu ya NIDA yapo huku Kilimani, ubalozi wa Ufaransa uko huku. Yeah, so tuendelee. Unaweza ukaona how beautiful it looks. This is Dar es Salaam. Yeah. Niambie wewe mitaa hii inakukumbusha nini? Yep, ambayo mimi napita au ulikuwa unatamani tuweze kuenda mpaka wapi siku nyingine? Yep. Tuendelee subscribe, kulike, kucomment na kushare. So niko hapa kama unavyoweza kuona mambo ni mazuri sana. Yeah. Hii barabara moja kwa moja ukinyoosha utafika Morocco, Victoria, Kijitonyama, Mwenge, hiyo Makongo mpaka TEGETA, Mbezi mpaka TEGETA. So ni barabara kubwa sana na ni maarufu sana katika jiji la Dar es Salaam, na unaweza ukaona bado ipo katika ujenzi. Yeah, ipo katika ujenzi. Ehe, nayo ipo katika ule mradi wa mwendo kasi. So suni tu itakuwa katika na watu wa huku nao wa TEGETA wataanza kula mema ya nchi ya mwendo kasi. Yeah. Na suni tu habari njema iliyopo ni kwamba mabasi 100 yataingia Tanzania kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa mradi huo, na vile vile ruti ya Mbagala itaanza inshallah. So stay tuned tuweze kuona yep hayo mambo ambayo yatakuwa yanatokea. Basi za kisasa ambazo zitakuwa zinatumia gesi ndizo ambazo zitakuwa zinatumika katika hii miradi iliyosalia. So ni jambo zuri, ni jambo zuri kwa sababu tuna preserve our environment, lakini vile vile tuna reduce government expenditures kwa kununua mafuta as we know kwamba mafuta hayaeleweki hapo kama homa ya kipindi, yanapanda na kushuka. So tunapokuwa na gesi, tunapokuwa na vifaa vingi vinavyotumia gesi, tunakuwa tuna reduce ile expenditure ya kuweza kuimport fuel ama kwa sababu gesi tunayo hapa hapa Tanzania. Cha kufanya ni kwa ushauri wangu mimi ni kuongeza tu vituo vya ujazaji wa hiyo gesi, lakini gesi ipo nyingi, sio ya kuisha leo wala kesho. La msingi ni kuongeza vituo tu. So ndio hivyo, nipo zangu hapa leo. Niandikieni hapo nini kiboreshwe, nini kipunguzwe. Unaweza ukaona pale ni KCB, maeneo ya KCB ya unaweza ukaona hapo. Kwa hiyo niandikie hapo nini kiboreshwe, nini kipunguzwe, tufanye nini ili tuweze kufika mbali zaidi. Lakini kama bado haujasubscribe, basi jitahidi uweze kusubscribe ili tuwe wengi zaidi. Yep. Ili tuwe wengi zaidi. Yeah. Inakuwa jambo zuri sana nikiona watu mna comment, mnaniambia nini tufanye, wapi niende, nini kiboreshwe. Inakuwa ni jambo zuri sana nami napata ari na morali ya kufanya zaidi. So tufanye hivyo, tufanye hivyo. Yeah. Mimi naitwa Navigator Chinduli. Na leo niko zangu maeneo haya huku ya Upanga, Oyster. Yaani leo nimezunguka maeneo mengi, nimeanzia Upanga, ni Oysterbay, I think itafika Morocco au Masaki. So tuendelee kuungana mkono.
Yeah. So niandikieni hapo nyinyi mnawaza nini, mnaiona wapi Dar es Salaam katika miaka mingine. Hapa ni Dar Free Market, hapa ni Dar Free Market kama unavyoweza kuona, ni miongoni mwa sehemu maarufu sana ambayo ina malls, cinemas na mambo mengine yanapatikana hapa. Ni Dar Free Market, unaweza ukapaona mwenyewe. Yeah. Hapa ni Dar Free Market. Yep, kwa wale wenyeji wa Dar es Salaam nadhani wanapafahamu sana hapa kwa sababu ni sehemu maarufu, miongoni mwa sehemu maarufu za jiji. Yeah, ndio pale Dar Free Market. Ukisikia Dar Free Market ndio hapa. Kwa wale ambao mko diaspora, mimi nawakumbusheni good memories ambazo mlikuwa mkiziishi kipindi bado mko Dar es Salaam. So unaweza ukaona mwenyewe, unaweza ukaona mwenyewe jinsi gani Dar es Salaam inaendelea kujengwa na kuwa bora zaidi. So ni jambo zuri sana. I wish hii miradi iishe ya mwendokasi ili tuweze kuona sura mpya ya Dar es Salaam, kwa sababu sasa hivi Dar es Salaam inajengwa. Sasa mpaka hii miradi ikija ikiisha, I say Dar es Salaam itakuwa ni one among of the beautiful city here in East Africa. Yeah. Aha. Kama mnavyoweza kuona hapa ni Dar Free Market. Yeah. Hapo ndani kuna mambo kibao. Kuna mambo kibao. Unaweza ukaniandikia hapo, unaweza ukaona. Yeah, kuna mtu aliniambia niweke taratibu taratibu, niwe na rekodi taratibu taratibu, so nawaonesha hapo. Yeah. Alafu kuna kitu nimekumbuka, billboard. Billboard bwana ni kitu muhimu sana ambazo zinatakiwa ziwekwe katika majiji yetu haya. Nimeweza kuona video nyingi za watu wa diaspora, hasa Marekani, Times Square wamefunga zile billboard kama zile pale. So ni jambo zuri sana. Kwa hiyo nikawaza kwamba kwa nini pale Kariakoo makutano ya Uhuru na Msimbazi kwenye yale magorofa pembeni zisifungwe LCD, LD TV zile ama billboard ili watu waweze kudisplay pale matangazo yao, kwa sababu moja kati ya factors zinazopelekea kukua kwa nchi na biashara ni matangazo. So ni jambo zuri kama pale pakifungwa hizo LD TV ama zile billboard zikawa zina display matangazo ya watu. Kwanza patavutia utalii, watu wengi watakuwa wanapenda kufika pale. Ili kwa utaratibu mzuri tu zifungwe kwenye yale magorofa ambayo ya mtaa wa Msimbazi na Uhuru pale, kwanza ofisi za Simba, kila gorofa lifungwe, linakshiwe kwa zile electronic ya ili pawekwe matangazo pale. Watu wa Infinix wale kwa mfano, zile Infinix sasa ziwe kwa LD pale, ya itakuwa unyama sana. Naona ndo Marekani wamefanikiwa. Yaani hakuna maajabu katika nchi zile zilizoendelea isipokuwa ni mpangilio tu. Watu wamepanga nchi yao vizuri, lakini vitu ni vile vile, vitu ni vile vile. So hata sisi tukiamua kwa mfano pale tukaanza na pale, itakuwa unyama sana. Ya, itakuwa unyama sana. Wewe angalia ile Times Square inapojaza, ni kwa sababu watu sio wanaenda kushangaa nini, wanaenda kushangaa ile vibe na mandhari iliyopo pale. Ya. So unaweza ukaona huu ni mtaa mwingine unaingia huku, huu hapa huu, unaweza ukaona. Yep. Sisi tunaendelea mbele. Kwa hiyo ndio hivyo, serikali yetu kama wanazitazama hizi video basi waweze kutufanya hivyo ili tusiwe nyuma sana. Yani vitu vingine wala si sio vitu vingine wala sio vya kusema kwamba lazima tuwe na mitaji mikubwa, ni just kuamua tu, yep, kuthubutu, yeah, kuthubutu na tukawa na uzalendo wa kutaka nchi yetu iwe katika maendeleo makubwa. Yeah, mambo mengi yanafanyika na ni mazuri, kama huu mradi wa mwendokasi ni mradi mzuri sana, isipokuwa tu tuongeze ufanisi kama hivyo walivyofanya kwamba waruhusu sekta binafsi ziweze kuingia na kufanya kazi, basi ni jambo zuri sana, tutakuwa tumepunguza adha ya usafiri katika jiji la Dar. Yeah, unaweza ukaona hapa pia kuna biashara inafanyika, furniture zinauzwa hapa. Yeah, unaweza ukaona hivyo viti hivyo. Kwa nyinyi mlio kwa diaspora mambo ni mazuri. Ya, vitu vya kupumzika hivyo uwani, hata mlio kwa Dar mnaweza mkafika hapa mkaona viti vizuri vya kukaa. Kwa hiyo tujitahidi kujipimpu kidogo, kujiboresha, tusiwe watu wa kale. Ya, tusiwe watu wa kale, yani tuwe ile na Na vitu vya uzalendo zaidi. Uzalendo si tu kuimba wimbo wa taifa, uzalendo si tu yani uzalendo ni kufanya kwa, ni vitendo vya kuipenda nchi yako. Yeah, huo ndio uzalendo. Maanake ni kuipenda nchi yako kwa kuifanyia mazuri. Na mazuri moja hapo, tusiwe na ile selfish kwamba mimi nikifanya hivi kesho na kesho kutwa nitaondoka au nitatenguliwa, sitaonekana sijafanya. Hapana, we fanya kwa manufaa, fanya kwa manufaa ya nchi, sio manufaa ya kwako wewe. Yeah. We fanya nchi. Na ndio maana nchi zilizoendelea zinapiga gap kwa sababu hiyo, wao sera zao ni nchi kwanza, sio wao. So wanatupiga gap kwenye mambo kama hayo. Kwa hivyo mimi nawashauri tu viongozi wangu, kama wanaziona hizi video za vlog, basi wajitahidi kuboresha mambo. Yaani mambo mengine si maajabu, hamna hata malaika ambaye atakuja kukuambia wewe, ni mambo ya kawaida ambayo tunataka kujiongeza. Kwa mfano mambo ya garden, nchi zilizoendelea zote zina garden, na kitu ambacho hata Tanzania nimeona kwenye miji mingi ina garden, lakini tatizo hatufanyi kuzitunza zile garden. Kwa hiyo unakuta nyasi zikishakuwa watu wanaziacha zinakauka, kwa hiyo inakuwa work done ziko kwa zero. So tukiwa kama tunafanya maintenance, maana yake garden zikawa nzuri, tukaweka huduma za muhimu kwenye garden, maana yake watu wataenda kupumzika, na watu wakienda kupumzika watahitaji vinywaji. Wakihitaji vinywaji maana yake kuna watu watauza pale, watu wa ice cream watauza, ni mtapata ushuru. Simple like that. So basi tujitahidi tusiwe watu wa nani, wa kusema kwamba mimi nikitoka huyu atafaidi sijui nini. Hapana. Tuwe ni watu wa uzalendo kwanza. Yeah. Kwa hivyo ndio hivyo bwana, leo nimeamua nipige story na nyinyi nikiwa maeneo haya huku ya watu waliojipata kidogo. Tukijaribu kuangalia maboresho yanayoendelea katika mitaa hii hapa. Yep. So niandikieni hapo kumbukumbu zenu zinakurudisha miaka gani mnavyoziona, mnavyoyaona maeneo haya. Yeah. Niandikieni hapo, mimi nitapita na comment zenu bila shida yoyote. Hii ndio Dar es Salaam wakuu. Kwa sasa Dar es Salaam ipo under construction, so unaweza ukaona ni jinsi gani mitaa mingi ambapo inajengwa. Yeah. Mfano barabara hii hapa inaitwa, huu hapo unaitwa mtaa wa Madai Crescent. Madai Crescent. Huku hapa Chabruma Street, Chabruma Street. So tunaendelea ku explore. Yeah. Unaweza ukaona hiki kibao hapa kimeandikwa Chabruna Street, huku Madai, huku Chabruna. Yeah, sisi tunaendelea. Yep. So hii ndio Dar es Salaam wakuu. Mimi leo nimeamua kuwatembeza Dar es Salaam bila nauli, yani yeah, uweze kuijua Dar wewe mwenyewe, hata kama uko Tandahimba ama Kikole ama Ushetu, basi Dar inakuletea Dar kiganjani mwako. Yeah, cha msingi wewe subscribe, like, comment, share ili tuweze kuwa wengi na stuff like that, mambo yawe mazuri sana. Yeah. Hii hapa nayo ni miongoni mwa skyscrapers ambazo zinapatikana hapa. Alpha Plaza inapatikana hapa. Unaweza ukaona. Yeah. Yep, so tunaendelea sasa hivi ndo naingia hapa kituo maarufu hicho cha Mbuyuni ambacho nimekuambia kilizua utata kidogo kipindi cha nyuma wakati wanataka kubomoa kujenga barabara, kwa hiyo kilizua utata, lakini huo mbuyu bado upo na barabara itapita pale. Yeah. Yes, kama unavyoona hizi hapa makochi ni viti hivi hapa. Kazi za mikono hizi hapa. So wewe kama unahitaji kuweka kwenye sehemu ya kupumzikia hivi labda uani, unaweza ukaweka. Kuna meza hii hapa hii. Hapa ni Mbuyuni hapa. Si panaitwa Mbuyuni? Mbuyuni hapa unaweza ukaona. Hii hapa hii. Ili hapa la kukaa watu wawili unaweza ukaliona. Ili hapa ili mtu mmoja. Hii hapa meza yake. Yep. Na ile pale kiti cha kubembea. Unaweza ukaona. Kazi za mikono hizi hapa. Na hizi ndo zinatutofautisha sisi na watu wengine. Yeah, unaweza ukaona how beautiful it looks like. Halo, unyama sana.
Mbuyuni hapa wazee. Yeah. Yeah, unaweza ukaona hivi hapa ni bidhaa fulani za kufumwa kwa mikono ambazo ziko vizuri sana, ziko unyama sana. Hapo unaweza ukaweka uwani, ukaweka hata ndani. Ni miti pure miti kabisa. So ni unyama sana, ni unyama sana. Hapa ni Mbuyuni ambapo sehemu ambayo ilikuwa ina ni sehemu ambayo ilikuwa ina hizo stories za kwamba mbuyu utang'olewa sijui nini ili ipite barabara, lakini wameona wenyewe jinsi gani ya kufanya ili pawe mbuyu using'olewe, kwa sababu huo mbuyu ni nembo ya mkoa, ni sehemu maarufu sana ya mkoa. Yep, unaweza ukaona. Yep, unaweza ukaona hivi hapa vibao vingine unaweza ukaweka jikoni, Sometimes kwenye mahoteli makubwa wanaweka hizi hapa, wanawekea msosi kama hiki, unaweza ukaona vinapatikana hapa pia Mbuyuni. Yeah. So unaweza ukaniagiza, lakini pia kuna mikeka hii hapa, majamvi, mattresses hapa unaweza ukaona Uswahili, yeah. Vyote hivi pia vinapatikana Mbuyuni hapa. So unaweza ukafika na ukaweza kujionea hapa. Shukrani brother. Unaweza ukafika na ukaweza kujionea. Yeah. Kwa hiyo ndio eneo hili nilikuwa nimekuambia kwamba mbuyu ulikuwa unahitajika kutolewa ili paweze kupitishwa barabara ya mwendo kasi. Lakini pakazua mjadala miongoni mwa wadau kwamba inakuwaje alama ile ya jiji la Dar es Salaam, eneo maarufu kama lile, mnang'oaje mbuyu? Basi pakawa na rabsha hizi na zile, baadaye shauri likapita, utang'olewa na barabara itapita. So mimi ndo niko maeneo hayo, na kama pale ulivyoweza kuona nilipokuonesha pale, wanauza kazi za nani, za mikono ambazo za mbao, zingine za kufuma, za miti zinauzwa pale. Aha. Kwa hivyo unaweza ukafika ukanunua hayo makochi, ukanunua viti. Ni vizuri of course, mimi nimeviona ni vizuri. Kama kuna mtu anahitaji tunaweza tukawasiliana nikamwelekeza vizuri wapi vinapatikana. Basi ndio pale, huu ndio mbuyu wenyewe unaweza ukauona hapo. Ya Mbuyuni ndio hapa sasa. Kituo cha daladala Mbuyuni ndio hiki. Yep. Na mbuyu wenyewe ndio huu ulikuwa ndio huu hapa. So ni maeneo ambayo yanafahamika sana. Kituo ndio hiki hapa cha Mbuyuni. Ya, ni kituo maarufu sana jiji la Dar. Kwa hiyo watu wa Dar msiwe na wasiwasi, mbuyu hautang'olewa na barabara itapita. Ya. So tuendelee mbele. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili tuweze kuwa wengi zaidi. Yeah. Lakini pia niandikie hapo ungetamani video ijayo nikupeleke wapi, unataka kuona nini. Itakuwa vizuri zaidi mimi nikijua kwamba sehemu gani watu wengi wanahitaji kufika na kuweza kuona mambo yanayopatikana huko. Yeah. Sisahau tu mimi naitwa Navigator Chinduli na leo nilikuwa maeneo haya hapa ya barabara ya Ali Hassan Mwinyi, Upanga na maeneo ya Oysterbay, maeneo ya ni mitaa mingi. Kwa kifupi nilikuwa Ali Hassan Mwinyi. So hadi wakati mwingine, nawatakia maandalizi mema ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia tusisahau kuwaombea dua ndugu zetu wa Goma, wa Middle East, wa Ukraine na maeneo mengine yote ambayo yamekosa utulivu yaweze kurejea katika hali ya utulivu. Yeah, so leo ngoja tuishie hapa. Tuishie hapa Mbuyuni. Ehe, unaweza ukaona maduka ya maua pia yanapatikana hapa kama unaweza ukaona. Tuishie hapa Mbuyuni basi, siku nyingine tutaenda sehemu zingine ambazo watu watakuwa wamerequest sana niweze kuwapeleka. Kama nilivyowaambia, mimi naitwa Navigator Chinduli. Cha msingi kama bado hujasubscribe basi jitahidi usubscribe, ulike, ucomment na ushare video Ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Yeah, hadi wakati mwingine.